Sakata la Martha Mwaipaja bado linaenda mbali sana. Utakumbuka ni siku chache zimepita hivi Clouds Media walikuwa wameandaa tukio linaitwa Christmas Carols pale Mlimani City ambalo lilihusisha waimbaji wa nyimbo za Injili mbalimbali hapa nchini akiwemo mama mkongwe kabisa Upendo Nkone pamoja na Christina Shusho. Miongoni mwa jambo ambalo lilienda viral sana ni vile ambavyo Christina Shusho aliongea pale mbele za watu kwamba wanahitaji kuvaa viatu vya Martha Mwaipaja na kumwombea, na akazungumza changamoto ambazo wao wanakuwa wanakutana nazo, lakini jamii imekuwa haifanyi kitu. Sasa Christina Shusho alishambuliwa sana, kama ukifuatilia kwenye comment zile alizodolewa sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Christina Shusho bado hajakoma na yeye yuko bega kwa bega na Martha Mwaipaja licha ya mambo yote kutokea, yeye bado anasema yuko bega kwa bega na nani? Na Martha Mwaipaja. Kwenye Christmas hii kwenye ibada maalum katika kanisa la Christina Shusho kulikuwepo kuna ibada maalum ambayo alialikwa Martha Mwaipaja. Utaenda hapo kupitia ukurasa wake wa Instagram, Christina Shusho aliposti picha ya Martha huyo hapo amevalia gauni na mistari mistari, alikuwa kabisa madhabahuni. Alafu kuna picha nyingine hiyo hapo, walikuwa wote wawili Christina Shusho pamoja na Martha Mwaipaja, sio gauni, alikuwa amevaa sketi pamoja na shati fulani hivi. Ni watu ambao wanaonekana kuwa na ukaribu mkubwa sana, na Martha alikuwa anahudumia hapo. Sasa Christina Shusho akaandika, pendo la Kristo ndo kitu pekee kila mmoja anahitaji. Kwa pamoja tunawapenda wote kama tulivyoagizwa na Mungu. Alafu akaandika karibuni sana, be good, do good, Msamaria Mwema 2024, Merry Christmas. Sasa comment hapa, Christina Shusho bado ameendelea kushambuliwa vikali sana na wadau. Namuona Jacqueline Wolper, yeye kwa upande wake aliweka kopa la love. Tangu ili sakata inatokea la Martha Mwaipaja, yeye alionekana yuko upande wa Martha Mwaipaja. Sasa kuna mtu amekuja kuandika hapa, Shusho, ikiwa kweli wewe ni mtumishi wa Mungu wa mbinguni aliye hai, patanisha Martha Mwaipaja na mama yake. Mtu mwingine ameandika show me your friend, akaweka emoji za huzuni, rudini kwa Yesu, afu akaweka na tusi hapo ambalo sio zuri. Mtu mwingine akaandika wasimbe mmekutana, afu akaweka emoji anacheka. Mtu mwingine ameandika kwa nini hujamuita na Beatrice au yeye sio mtumishi mwenzenu, akaweka kiulizo hapo. Mtu mwingine ameandika ni kama nuru imepotea usoni, Mungu akupiganie. Mtu mwingine akaandika kama kuna aliye safi mbele za Mungu basi na arushe mawe juu ya mwanamke huyu, ila kama wewe sio mkamilifu na una dhambi mbele za Mungu, mwachie Mungu, ndo hakimu wa mwisho. Mtu mwingine ameandika waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Huyu amekuja kuandika pale, hiki ni kifungu cha Biblia, Mathayo sura ya 15 mstari wa 14. Mtu mwingine ameandika mnawapenda watu kuliko wazazi wenu, takataka kabisa. Mtu mwingine ameandika mimi nashangaa kweli ya Mungu, kama unaijua kwa nini Hussein ya mama unasema upande mmoja? Hata mimi nimeokoka, ila kwa hili la mama yake hamna mengine hayanihusu. Dhambi kubwa ni mama, kwani mnasoma Biblia ipi nyie? Mtu mwingine akaandika ndege wafananao huambatana pamoja, Merry Christmas kwenu. Mtu mwingine ameandika ila aseme ukweli, kuna kitu hakipo sawa, simama na wote na uwapatanishe, hiyo ndiyo kweli ya Mungu. Mtu mwingine ameandika pale, hawawezi sema unampenda Mungu usiyemuona, lakini binadamu aliyemuumba kwa mfano wake ukawa humpendi, tafakari. Akaweka emoji pale, anasikitika. Comment ni nyingi sana sana sana, watu wakiwa wanalaumu na kulaani vikali, huku wakimshambulia sana Christina Shusho. Na nikiangalia mimi hapo kwenye Insta story Martha Mwaipaja aliposti, akamtagi kabisa Christina Shusho kupitia Insta story yake pale alipokuwa madhabahuni, alikuwa akifanya huduma. Na sasa hivi nimeangalia hapa kwenye Insta story naona Martha Mwaipaja bado anaendelea kumposti binti yake Joan, yeye hana mashaka kabisa na picha hii hapo ya pamoja. Lakini kubwa kuliko pia Martha Mwaipaja kwenye ukurasa wake wa Instagram hapa alimposti Jacqueline Wolper, ni saa moja limepita, kamposti pale Wolper.
Anatangaza biashara zake na kamwacha hapo. Hiyo clip Wolper yuko hapo, na nimekuambia hapo awali kwamba tangu ili sakata linatokea mwanzo, Jacqueline Wolper alionekana kuwa upande wa Martha Mwaipaja na alimtia moyo sana, huku akiwa nanga ndugu wa wasanii kuwa na roho mbaya zaidi. Mtazamaji wa VOT Media, hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.